Yes, bwana mtu mzima Burna Boy kutoka nchini Nigeria this time around anaingia tena katika headlines, na hii ikiwa sio njema na sio habari njema kabisa kwa Burna Boy, na hii ni kutokana na kushambuliwa kwake juu ya kile ambacho kimedaiwa jamaa huyu hana shukrani, amekuwa na tabia mbovu na vitu ambavyo havisomeki katika game ya muziki wa Nigeria, kitu ambacho kimewafanya watu hawa kumvaa au sio wewe na kumsemea yale yote mabaya ambayo amekuwa akiyafanya katika game. Je, na ukweli upi na story nzima ipo vipi? Nipo hapa kukujuza na utulie hapo hapo kuhakikisha kwamba una stick na mimi mpaka mwisho wa video hii nikujuza mastori haya na mengine mengi ambayo yanamhusu Burna Boy kwa story hii yake ya kushambuliwa leo hii. Now, kabla ya kuanza nikaribishe wewe ambaye bado haujasubscribe, tafadhali gusa maneno mekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha baada ya hapo utagusa alama ya kengele, na kwa kufanya hivyo tutakuwa umejiunga nasi rasmi na kamwe hautapitwa na mastori babu kubwa kama haya kutoka hapa hapa The Highlands Creations East Africa, kwa na mimi South Boy. Usahau kulike pamoja na comment. Now, tukiingia katika story yetu ya leo, hii story inamhusu Jaywon au sio, moja kati ya watu ambao wanafanya moja ya wasanii ambao wanafanya game ya muziki nchini Nigeria, Afrobeats, na of course ame exist kwa kipindi kirefu zaidi, na yeye ni moja kati ya wasanii ambao wamekuwa wakifanya vizuri, ingawa sasa hivi kidogo muziki wake haupo kama ile maki aliyokuwa nayo miaka ya nyuma kidogo, lakini still bado anaendelea kufanya poa, na ndio maana ameitwa katika moja ya podcast ambazo zinapatikana pale nchini Nigeria, na of course alikuwa na haya ya kusema, ambapo katika moja ya mazungumzo yake ambayo amekuwa akizungumza kumhusu Burna Boy, kati ya watu ambao wanafanya vizuri sasa hivi. Kwanza kabisa uelewe kwamba Burna Boy anatambulika kama msanii namba moja sasa hivi kutoka nchini Nigeria ambaye anafanya vizuri Afrika nzima pamoja na globally, au sio? Ambapo yeye alizungumza upande wa mabaya ya Burna Boy juu ya kile ambacho yeye anakidai ya kwamba Burna Boy ni mtu ambaye hana shukrani, au sio? Hana shukrani, lakini pia ana tabia mbovu wai, na hii ni kutokana na kwamba yeye anaamini ya kwamba Burna Boy anafanya vitu vya kipuuzi kwa yale yote ambayo amekuwa akiyasema kuihusu game ya muziki wa Nigeria kutokea pale ambapo imeanza mpaka sasa hivi, akilinganisha na mafanikio yake ambapo yeye amekuwa akiyatenganisha mafanikio yake na mafanikio ya muziki wa Nigeria kimataifa, akisema ya kwamba havifanani kutokana na kwamba kila mtu amekuwa na jani yake, like muziki umekuwa ukiexist, lakini yeye amejipambania mwenyewe na kuyafanya haya yote kwa nguvu zake mwenyewe bila kumtegemea mtu yoyote, kitu ambacho kimemfikisha mpaka leo hapa alipo. Lakini Jaywon yeye anahisi ametamka ya kwamba it is madness for Burna Boy to say no one paved the way for him, akiwa anamaanisha kwamba ni ujinga Burna Boy kusema ya kwamba hakuna mtu yoyote ambaye alimtengenezea njia ya mafanikio ya muziki wake ambao ameufikisha na mafanikio yake yale ambayo ameyapata katika muziki mpaka leo hii. Kwa nini Jaywon anasema hivi? Jaywon anasema hivi kwa sababu katika moja ya interviews ambazo amewahi kuzifanya Burna Boy hapo nyuma kidogo, nakumbuka nishakuletea story hapa mwishoni mwa mwaka jana ambazo alifanya na majarida mawili, alifanya na Complex mara ya kwanza, lakini mara ya pili alifanya interview pamoja na blog ya GQ ambayo ni moja kati ya power media house kubwa sana huko nchini States, ambapo Burna Boy katika kuulizwa ulizwa aliwahi kusema ya kwamba yeye anadhani siku zote muziki wake umekuwa kuhusiana na yeye mwenyewe tu na si mtu mwingine ambaye anazunguka hapo katikati, ya kwamba yeye amekuwa akijipigania yeye mwenyewe kuhakikisha kama muziki wake unafika au sio. Akatolea mifano ya kwamba aliwahi kufungiwa miaka kadhaa akuto kuingia UK, jambo ambalo lilimchelewesha sana yeye kuingia katika global market ya muziki, na hiyo ni kutokana na kwamba ile ban ilikuwa inamsababisha ashindwe kufanya mishemishe kibao ambazo zingeweza kumsaidia yeye ku blow up kipindi hicho ambacho alikuwa amefungiwa. So anadhani uvumilivu wake pamoja na effort zake yeye mwenyewe kuhakikisha kwamba anajihakikishia anaweza kufika pale alipo sasa hivi ndizo ambazo zimemfanikisha yeye kufika, imani yake, nguvu zake pamoja na watu wa timu yake. Lakini tofauti na Jaywon ambao yeye maoni yake anasema kwamba Burna Boy amekuwa ametengenezewa njia na wale watu ambao washapita, au sio? Kuna kina Tuface Idibia ambao washapita kitambo kienzi hizo, wamefanya poa kabisa kabisa katika game ya muziki wa Afrobeats nchini Nigeria na kupeleka mbali zaidi, au sio? Wapo watu wengi akina J Martins, wale wasanii wote wa zamani, akina D'Banj, au sio, akina Don Jazzy, hawa wote akina Olamide wamefanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba muziki wa Nigeria wa Afrobeat unafika mbali zaidi, lakini tofauti na vile ambavyo amesema Burna Boy ya kwamba hajatengenezewa njia na mtu yeyote. Huku kitambo watu kama hawa walishawahi kwenda mbele kwenda kulifaitia game ya muziki wa Afrobeat, lakini at the end of the day hawakuwa wamefanikiwa. Lakini kujaribu kwao kulifanya njia iwe rahisi kidogo kina Burna Boy ambao hawakuwa wapya kwenda huko ambako walikuwa wanaelekea kwenda kujitambulisha kama wao ni wanamuziki wa Afrobeat wanafanya nini na kufanya muziki wao wa Afrobeat upenetrate hayo maeneo, jambo ambalo Jaywon amelilaani sana kumhusu Burna Boy. Na of course hii hapa imekuwa Mbaya sana kwake leo hii kutokana na kwamba amekuwa akishambuliwa na wale watu wa karibu wa Burna Boy kutokana na kwamba wamemsema vibaya sana Jaywon na kumwambia kwamba yeye ni failure katika industry, au sio? So hataki kuongea chochote kuhusiana na Burna Boy na hajui chochote kuhusiana na hustling ambazo anazifanya Burna Boy ili kufanikisha muziki wake ufike hapo ulipo, jambo ambalo wameliunga mkono watu wengi kwa kudhania kwamba Jaywon ni kama hater tu ambaye hapendi kuona Burna Boy amefanikiwa, na of course inamuuma kwa sababu alikuwa kwenye game kitambo, lakini hakufanikiwa kufanya hayo yote. So that's what's up kuhusiana na Jaywon against Burna Boy, ambapo amemsema kwamba Burna Boy hana shukrani na ni mjinga, kusema kwamba hakuna mtu yote ambaye alimtengenezea njia ya mafanikio ambayo anapata leo hii katika muziki wake internationally. Hii ni The Highlands Creation East Africa na exclusive makubwa kama hayo unayapata hapa hapo ukiwa na mimi Southboy. Hakikisha umesubscribe, umelike pamoja na comment ili usipitwe na chochote, na kama umepitwa pitia katika channel yetu, au sio? Check ma video mengi kabisa ambayo yanatokea hapo, na of course thank you so much kwa kusikiliza hii.